Ongezeko la masingle mama, single mothers linatokea kwa sababu ya nyinyi. Unajua, ukijiheshimu, ukijithamini na ukawa mstahamilivu na mstaarabu na mvumilivu, Mungu atakupa yule ambaye unastahili kuwa naye. Lakini mambo ya maendeleo haya ambayo yanatokea utandawazi, kutaka kurusha na roho kwenye mitandao, unaenda kusababisha kuwaleta watoto ambao wanashindwa kuwa na malezi mazuri. Of course yes, huyo baba atalea, huyo baba ataona kwamba okay, sina namna, lazima nihudumie, lakini huna nafasi. Naomba nikukumbushe sisi ambao tunasoma Biblia, kitabu cha Mwanzo, habari ya Sara na Ibrahim na Hajiri. Unakumbuka kwamba Hajiri alizaa na Ibrahim. Ibrahim ni mume wa Sara. Lakini unaona kitu gani kilimpata Hajiri? So acha nikwambie tu, mume wa mtu ni mume wa mtu tu. Huyo utazaa naye, utafanya nini, at the end of the day atarudi kwenye familia yake. So mabinti tufanye kazi, wakina mama tupambane, tutafute, tuwe wavumilivu. Wakati wetu unafika, Mungu atatubariki, utapata na wewe kwa nafasi yako. Usitake kufanikiwa kwa haraka, usitake mafanikio ya haraka. Alafu pia si kitu kizuri kumuumiza moyo mwanamke mwenzako. Na kama ni binti, kumbuka wazungu wanasema what comes around always goes around. What goes around always comes around. So chochote unachokifanya kitarudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo epuka sana kujitafutia usingle mothers. Wengine mnakuja kulia kwenye media, lakini mlitafuta wenyewe. Kwa hiyo jiheshimu, tunza hizo sehemu zako. Na hata kama na nyinyi wanaume, jitahidini kuheshimu familia zenu. Angalia sasa mnakuja mnadhalilika, mnakuja.